Kwamba ni vita. Sawa mtumishi? Umenielewa? Kazana. Yaani ingekuwa umpendi Mungu vizuri kweli, unampenda Mungu kutoka wapi? Kwa Mungu hata kuacha kamwe. Na wadokeza tu, Mungu hafanyi kazi na wanafiki, ila anafanya kazi na wale wampendao. Kwa kila mmoja abadilike. Na huu ndio wakati Mungu ambaye anachambua kila wale wanaompenda, ataendelea kuwahudumia. Lakini wale wajanja wajanja, utaendelea kuhudhuria na ujanja ujanja wako. Sawa? Utakuwa unavizia watu hapo wakope hela. Ni si mjanja mjanja. Kama umekuja kusali kweli kwanza kukopa hela kweli. Wewe hujaja kusali. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo sio huo wa kupeana hizo hela madhabahuni. Inakuwaje yeye akope hela kwako wakati hujaambiwa na Mungu mpe? Kama angekuwa ni Mungu amemtuma kwa sababu ya upendo, sina wewe ungejua, angekwambia kwamba kuna mwenzio bwana ana shida, unatakiwa umpatie. Tubadilike. Injili zetu hizi ni za vita. Nasikia? Tujaja kuonyesha sura hapa. Hapa tunakuja vitani. Sawa? Tubadilike. Wanawinda, si mmesikia? Ni mawindo. Yaani ni mradi wa kuondoe tu hapa ndio wamekumaliza ni maana. Mnaimba na praise kumbe mna alama. Ndio maana ukiwatoa kwenye praise wanachukia. Wana alama. Wana alama. Tuongeze unyenyekevu. Sawa watu wa Mungu. Mungu wa Israeli ili ajifunue kwako anahitaji kuona unyenyekevu kwake. Unanielewa? Tuache ujanja ujanja. Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Hafanyi kazi na wale wahuni. Shida tulio nayo ni ujanja ujanja. Leo ni siku maalum ya ubatizo. Nimetumwa na sanduku la agano, linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ndani yake kuna sanduku la agano, hilo limebeba ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Huu ni ubatizo nimetumwa nao mimi. Sawa watu wa Mungu. Nafanya kile ambacho nimeagizwa kukifanya. Sawa? Usio kanijaji kwamba mbona hufanyi kitu fulani. Mimi natii. Wewe ukiona mtumishi wa Mungu ajue alilotumwa nalo ni shida. Maana yake anatembea kwenye mitandao akitazamia cha kufanya. Mimi sijaja kuwaridhisha watu hapa. Nimekuja kuwafanya watu kile ambacho Mungu anasema ili waweze kukombolewa. Mimi ndio nilichokuja nacho hapa. Sipendi kukuridhisha wewe eti kwa sababu utatoka mara hapa. Hapana. Kuna batizo zingine zinafanyika mara kwa sababu ya watu kuwaridhisha tu ili wasiondoke mara hapa. Lakini wanaopanda hiyo mbegu ndio hiyo miungu mnaosikia. Imekaa kwenye hilo jiwe. Igodi nini? Igwa? Igodiva. Pana hilo jiwe.
Ndio.
Nani amekwenda?
Nimewahi pita hiyo njia, ndio wakawa wananielekeza kwamba huko chini kuna jiwe.
Mzee wangu umekufika? Lipo hilo jiwe?
Lipo hilo jiwe kweli.
Lina ramani ya Afrika.
Lina ramani ya Afrika upande wa juu.
Nilikuwa naonyeshwa hiyo mimi. Sasa
pale walipoweka mnara wa kuandika kwa kuhusu ufunguzi wa lile jiwe, katikati pale pana ramani ya Afrika.
Yaani ni utalii umewekwa hapo.
Ndio.
Naona ndio maana tuliipiga mdango. Sasa wewe jiulize, ramani ya Afrika imebana mara. Njombe hiyo. Njombe ni lango la kuzimu.
Tusipoamua kusimama kuikataa mila na desturi, tutateseka sana. Naomba haya ndio wafundisha tuwe wote. Mnasikia? Mimi sijaja kwa faida yangu, hapana. Kwa ajili ya utukufu wa hili jina. Wokovu wako ukifuata haya ambayo mimi nafundisha na kukuelekeza, Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini kama hutaki, wala mimi sikulazimishi. Wala mimi sikulazimishi. Mila na desturi ni adui namba moja wa Injili. Kwa njia hiyo ni kweli Wabena kuokoka ilikuwa si rahisi. Mtake msitake. Mtake msitake. Kwa mnatakiwa mumpongeze sana Mungu na mumheshimu sana Mungu kuleta hili neno kwenye mji wenu. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Lakini Yesu ile Yerusalemu ilimkataa. Yesu alikataliwa. Afu akaondoka akatamka neno. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha, sawa watu wa Mungu. Na ndio Mungu mwenyewe wa Israeli ambaye ndo ana silaha pekee ya kupiga mila na desturi. Kwa ukihamisha upendo kwenye mila na desturi ukampelekea Mungu, utakombolewa. Lazima utafunguliwa. Sikiza sana sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu tunayembeba ni wa haki, sio wa ujanja ujanja. Acha kusita sita. Akikwambia mwanangu fanya hiki, fanya. Mnanielewa? Mnanielewa? Tuko vitani. Neema ulionao ya uokovu sio lele mama. Wanaiwinda, mmesikia wenyewe hapa. Wanawinda na wanatumia watu kutoka humu. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Mungu ili ajifunue kwako anategemea kupata yaliyo mema. Manake ukitembea kwenye utakatifu na yale mema atajifunua nani? Mungu. Shetani atajifunua kwako kulingana na maovu, hasira, masengenyo, ujanja ujanja. Mtu anatoka Morogoro anakuja kutawala mji. Milango. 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 Waabudu halisi tuko vitani. Tuko vitani. Msikeshe. Kesha kwa kuangalia kwamba kweli haya maisha yangu yakoje. Simesikia pepo mwingine amesema yule Maritina ameacha kufunga siku hizi. Ndio anataka kupata nguvu. Kwa Maritina wewe unafunga, umesikia? Anza kufunga, sio lazima aseme mtume. Na sasa hizi mtume hana kibali cha kuambia mfunge. Mtafanyeje dadangu?
Asante Roho Mtakatifu atatukumbusha.
Akiwakumbusha muwe watii. Msisubiri tu niseme mimi. Ni ibada kwenye maisha yetu ya waabudu halisi. Lakini vyakula vinapendezesha. Mwezi huu ndio utakuta tukuku tupo sijui nini. Tafanyeje? Huu ni ubatizo ulio halali wa kibiblia. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ni ahadi ya Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ametuachia tukitii na kuamini, tukiupokea kuna mabadiliko yanaenda kutokea. Kila mmoja awe na imani. Ubatizo ni wa kuwekewa mikono, sio ule wa kuzamisha. Sawa? Sio ule wa kunyunyuzia, hapana, mimi huko siko. Nafanya kile kitu ambacho nimetumwa nacho. Atakaye kiamini kitakuwa na msaada kwake. Sawa watu wa Mungu? Tutembee kwenye imani. Wengi watasema, Wale watakaosema wanakukatisha tamaa wewe, na wao uje kwamba ndo maajenti. Anaweza kaja mchungaji wako wa zamani. Kwani mchungaji hawezi kuwa ajenti bwana? Nimewaambia uajenti ni tabia. Kwani wachungaji wamepona? Kwani mitume wamepona? Manabii wamepona? Wameshikwa na miungu ya ukoo wanaotoka. Na ile ndio inayoratibu kila kitu. Anakuwa ni mchungaji wa ukweli mzuri tu, lakini ndani mwao kuna mila na nini? Milango. Huu ubatizo sehemu yoyote shetani hawezi akaukubali. Atapotosha sana kwa sababu anajua. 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 Matendo ya Mitume 1. Naomba muwe wavumilivu, utatolewa hapa kusudi tu ili wakupige huko. Vumilia. Yaani leo hakikisha uwekewe mkono, vumilia. Umekanyaga hii madhabahu kuna kusudi. Sawa tu Mungu. Anapookoka mtu mmoja mbinguni kule kuna sherehe. Tunaleta neno ambalo ni Mungu na ndio dawa yenyewe. Kwa hiyo leo wewe ulipokanyaga hapa mbinguni kule kuna sherehe. Sio nyumbani kwangu mimi wala. Mimi kwanza ingekuwa hiari yangu wala nisingekuja hata kwenye ibada. Kwa sababu mizigo iliyoko kwenye hilo jiwe watu wangapi? Hiyo ni viboko, mimi nagombana nao toka juzi. Toka juzi. Hujalala hata kulala, alafu mwabudu halisi akakupigia simu saa 8, saa 7, saa ngapi? Mwage na huruma nyinyi. Mwe mnaota hata kuota na nyinyi wewe. Unasikia? Kwamba mtume wetu sasa hizi atakuwa amechoka. Gharama ukilala umepigwa. Umepigwa. Matendo ya Mitume 1:4 anzia 4 soma.
Nitasoma.
Amina.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Soma vizuri.
bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Wakati walipokuwa wamekutana nao, amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Huyu ni Yesu. Alikuwa anawaagiza wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi sana, achana na wale 12 tu. Wengi sana. Wengi sana. Wengi sana. Lakini wengine walikimbia mifungo. Wengine walikimbia nini?
Mifungo.
Wengine walikimbia nini?
Mifungo.
Na wao walikuwa ni wanafunzi wa nani? Na walimhubiria nani? Ila walikimbia nini?
Mifungo.
Endelea.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Huyo ni Yesu anawaagiza wanafunzi wake. Hii ni Injili ya Agano Jipya ya ufufuo. Kuna Injili ya Agano Jipya ya Yesu akiwa hai. Alihubiri, ilikuwa ni Injili ya Agano Jipya. Kuna Injili ya Agano Jipya baada ya Yesu kufufuka. Mimi no hapa kwa sasa ni baada ya Yesu kufufuka. Mimi sijaleta ile Injili ya Yesu akiwa hai. Utanisamehe katika hilo. Ya Yesu akiwa hai walikuwa wanabatiza kwa ubatizo wa Yohana. Na ndio maana hata Yesu hapa yeye mwenyewe anawaagiza sasa wanafunzi wake. Anasema hivi, wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Kiini cha Injili Ya ufufuo wa Yesu Kristo kilikuwa pale Yerusalemu. Hili ni agizo. Maana yake ameteswa msalabani, amekufa, amekwenda kuzimu, amenyang'anya funguo na mamlaka, amerejea sasa, akawa anawaagiza wanafunzi wake. Neno gumu sana. Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Mlisikia habari zake kutoka kwake. Hizi habari ni zile wakati yeye hajafa, amewahi kuwahubiria na kuwaambia wanafunzi wake. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo hii habari ni ya Yesu baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka. Bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Malizia 5.
Ya kwamba.